Yes bana, hii hapa inaitwa Binti Kigoma TV na recap. Tunakwenda kutazama kuhusiana na ile ambalo limekuwa kubwa sana kupitia mitandao ya kijamii. Tunafahamu kuanzia usiku wa jana, lakini mpaka leo story kubwa ni kuhusiana na Zari the Boss Lady na msanii Diamond Platnumz.
Mm.
Sasa tupo wawili hapa, tutakupa uchambuzi kwa kina kuhusiana na ile ambalo linaendelea kupitia mitandao ya kijamii. E bana, mambo vipi?
Da, bwana fresh sana yani.
Mjini kwa moto sana kupitia mitandao ya kijamii.
Mjini kwa moto kidesign Uganda ametutema yani, ametutema ametukataa.
Uganda ametukataa mashemeji ya.
Mashemeji lakini ametukataa yani, hataki undugu.
E bana, hili hapa la Zari the Boss Lady kuandika ujumbe mrefu kabisa kumwelekeza msanii Diamond Platnumz. I think ujumbe umeupata.
Ya, ujumbe ni mzito, ujumbe ni mzito kwa wazazi hawa wawili kwa sababu ukiangalia kiundani zaidi kitu ambacho Zari mwenyewe anajaribu kuizungumzia sawa, kwamba kidesign kama amesha give up, yani hataji tena mahusiano na Diamond, ila kitu ambacho kitawafanya yeye na Diamond waendelee kuwa yeye na Diamond ni watoto.
Kupitia ujumbe wake Zari the Boss Lady anasema kwamba Diamond anatamani sana kurudiana na Zari the Boss Lady, lakini Zari the Boss Lady yeye ni kama vile hamtaki na hataki kabisa mahusiano na Diamond Platnumz. Ili lina ukweli kweli Diamond anatamani kurudiana na Zari the Boss Lady?
Uhakika sina sana, lakini wanasemaga watalakana hawaachani.
Watalakana hawaachani.
Ya, watalakana hawaachani na mtu ambaye tayari ameshazaa naye. Of course sometime mimi naamini kuna muda uwaga wanarudi, wanarejelea rejelea mambo.
Hivi unahisi ni kwa nini Diamond Platnumz anapokuwa katika hizi moment zake za kisanii, especially akikutana na watoto wa kike wengine, yani wanawake ambao inaaminika kuwa nao katika mahusiano, lazima Zari the Boss Lady atajwe?
Mm.
Unahisi ni kwa nini Diamond anamtaja sana Zari the Boss Lady anapokuwa na wanawake wengine?
Of course kwanza lazima utambue Diamond ni baba, sawa? Na ukizungumzia baba amezaa na nani? Amezaa na Zari.
Zari the Boss Lady.
Miongoni mwa wanawake ambao amezaa nao ni Zari. Tunamweka kipaumbele Zari kwa sababu amezaa na watoto wangapi?
Wapo watoto wawili pale, Princess Tiffah lakini pia na Prince Nillan.
Watoto wawili, sawa. Kwa hiyo lazima kipaumbele apewe kama ni mama wa watoto wake.
Lakini kwa Zari anasema kwamba Diamond anamzungumzia sana negative, sio positive.
I'm not sure, labda katika hiyo show yao ambayo inaendelea kwa Netflix, lakini kwa ujumla wake ukiliangalia hili swala ni swala tu lilikuwa linahitaji uungwana, sawa. Wale wote watu wazima, na jambo hili ukiliweka kwenye mitandao linaishi. Sawa. Zari hakutakiwa atumie busara namna ile. Maybe kama na yeye alikuwa anaamua kujikosha kwa sababu tayari ni mtu ambaye yuko kwenye mahusiano.
Yeah, of course.
Kwa hiyo labda ameamua kujisafisha ili aonekane kwamba kwa bwana wake kwamba mimi I'm no longer with Diamond, umeelewa? Lakini mwisho wa siku hili swala lilikuwa linahitaji hekima zaidi, sio kwenda kupostiana mitandaoni, alafu ni watu famous, unaelewa? Kwa hiyo hivyo,
Okay, sawa, mimi nilipita kupitia mitandao ya kijamii baada ya Zari kuweza kuandika ile ujumbe mrefu sana kuelekezwa kwa Diamond Platnumz, nikatamani kufahamu nini sababu, na mimi waga napendaga sana kupita kupitia zile comment kwa watu ambao wameweza kucomment, lakini comment nyingi wanasema kwamba inawezekana lile kisi ambalo Diamond Platnumz amepewa na mrembo Fantana ndo likawa limemuumiza sana Zari the Boss Lady na kupelekea kuandika ujumbe kama ule.
yes. Ya, inawezekana kama unavyosema, lakini pia sio tu kiss, hata neno lenyewe alolisema Diamond kwamba hajawahi kupata kiss kama lile.
Yaani kisi bora akalipata kwa Fantana.
Just imagine kwa Fantana kwamba umekaa na Zari, amekuzalia mtoto wa kwanza, mtoto wa pili, hajawahi kukupa kiss na ukiangalia ile kiss imezua utata kwa sababu hata ukimwangalia Zuchu ambaye inasemekana japo watu hatuja prove
Means kwamba wa pili yupo inasemekana, lakini pia tunaona kuna videos zinamuonyesha Zuchu na Diamond wakikisi.
yeah, so kiss bora, lakini pia Zuchu pia amereply, nadhani Lomi alimuuliza umeona kinachoendelea?
Means kwamba lile sio kisi bora kwa Diamond. Romeo ni kakake na Diamond.
Yeah.
Yeah.
Amejaribu kumuuliza unaona kilichoendelea huko, akaambia nimeona, ila mwambie ile hivyo yani.
Ni kama vile kamtusi. Okay, lakini pia kuna Wema Sepetu pia anaishia ukisi na Diamond Platnumz, ya alikuwa kisi bora hilo.
Sijaelewa kwa nini yeye Diamond alisema kiss bora. Unajua mwisho wa siku kila mtu ana test ya namna ambavyo anapokea jambo, sawa. Huwezi jua alimwendo vipi out of a kiss. Kiss ilipelekea nini? You never know.
Lakini kwa ukilitazama lile kisi na makisi ambayo Diamond aishia kukisiwa na watu wa kike, unalichukuliaje? Ni kisi bora?
Ukiliangalia vizuri katika kiss ambayo limetrend, lile limetrend. Kama limetrend so far kwamba ni bora kwake, si umeelewa?
Lile limetrend. Yeah.
Kwa hiyo mwisho wa siku tunarudi kwenye ukweli kwamba Zari inawezekana ile kiss pia ikawa ni sababu ya yeye ku mind Umeelewa? Mwisho wa siku unafanya vile, kama umeona alisema mimi naweza nikaelezea kila kitu, lakini siwezi kuelezea kila kitu kwa sababu ya watoto.
Public, of course, kwa sababu ya watoto.
Kwa hiyo kuna vitu Diamond anafanya public ya hope, Zari anaumia, umeelewa?
Na of course,
Watoto wanaona, watoto wanaingia Google, wanauelewa wale.
na ukimzungumzia Princess Tiffah sasa hivi ni mkubwa, ashaanza kusoma ile pale.
Yeah, ni mkubwa.
Na moja kitu ambacho Zari ameweza kukizungumzia ni kusema kwamba watoto wana Google hivi vitu, watoto wana Google means kwamba makisi ambayo Diamond anafanya
Yeah. Makisi ambayo ya alafu mwisho wa siku unakuja unasema hujawahi kupata kiss bora. Yaani mtoto anasikia, umeelewa? Na anajua kwamba kumbe mama sometime alikuwa hayuko romantic maybe, umeelewa?
anasikia na pia yuko right, of course.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo Diamond amevifanya au amevizungumza, hata kama uko kwenye show utakiwi kujiachia kiasi hicho ukiwa ukijijua kama wewe ni mzazi.
Ukitazama upo katika hizi tasnia, ukitazama kuhusiana na ile series ya Netflix, ile ni script wanasema hivyo kwamba ndio imechorwa vile, ama ni Diamond Platnumz sasa ameamua kujiongeza zaidi na kufanya kitu kama kile.
Yes. Script inaweza ikasema kiss, sawa, lakini how you kiss, sawa, ni we mwenyewe kama msanii, sawa. Ukiwa msanii, script inaweza inakupa mwongozo kwamba mtakutana, atakukiss, lakini utakisi kwa muda gani, utakisi kwa staili ipi, ni we mwenyewe.
Mtakisi kwa ile kisi ambayo Diamond Platnumz amekisi na Fantana, ukilitazama sasa unahisi ni kisi sahihi, lipo sawa kabisa kupitia
Kwa lengo lilikuwa ni kuonesha emotional of love, sawa eh? Kwa tasnia ya film industry ni ilikuwa sahihi, yuko sahihi tena, yuko sahihi, kaipatia sana.
yupo sawa,
Ukiangalia kama lengo ni kukonka, yani kushika mawazo ya watu kwamba hawa ni wapenzi mpaka wanakisi vile, yuko sahihi sana. Ila ya kisanaa yuko sahihi sana, ameliwasilisha, yani kisi ameliwasilisha vile ilivyotakiwa.
yupo sahihi sana. Okay, tukirudi kwa upande wa Diamond Platnumz anakuambia kwamba ni editing, sio uhalisia. Unalichukuliaje hili? Ni editing ama jamaa aturudisha kipindi cha kina Gwajima kule back in the days?
Nilikuwa nimejaribu kuangalia kwa haraka haraka. Sijajua kama kuna improvement ya namna hiyo, kisi ya namna ile kuonekana vile.
Means kwamba editing.
Kwenye editing ni ngumu sana.
Eh bana, upo katika mambo ya editing. Ile ni editing kweli?
Ingekuwa ni editing tungejua maeditor, lakini mpaka sasa hivi maybe labda huko South kuna watu wameendelea kwenye editing kiasi hicho.
Mambo ya teknolojia
Lakini bado ile iko in reality. In short iko in reality.
kwamba editing.
No editing ni
Hapana editing pale, au sio? Sasa kwa hili la Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady kutupiana maneno kupitia mitandao ya kijamii, so maneno yamekuwa mengi sana. Zari the Boss Lady akimkumbusha kwamba mimi sasa hivi nipo katika mahusiano ya ndoa. So una lipi la kumalizia malizia kwa hili hapa?
Kikubwa niseme tu, mnapokuwa wenza mkaachana, mwachane kwa amani. Sawa, na mtunziane heshima, mtunziane yale mambo ya ndani.
Na ndo kitu heshima kakizungumza kupitia ujumbe ambao amemtumia Diamond.
For sure, yani ukifikia hatua mpaka mmezaa na watoto, manake nyinyi hamkuwa tu, yani hamkuwa tu katika mahusiano, mlienda mbali zaidi, sawa?
Kuna family imetengenezwa hapa.
Kuna familia. Sasa leo na kesho unafanya mambo ya hovyo, familia inakuja na noti vipi? Watoto wana noti vipi? Na mwisho wa siku watoto wenyewe tayari mmeshawaingiza katika nini? Katika umaarufu, yani wako mitandaoni. Kwa muda wote wanashika simu, wanaingia, wana Google, wana search, wanaona. So Diamond ateke, yani awe na heshima na ya kwa baadhi ya mambo ya awe na limit, hususan kwenye mahusiano.
Awe na limit kwa baadhi ya mambo ambayo anafanya.
Kama tunaona Zari, naona yuko serious kwenye mahusiano yake, na mpaka watoto hope wanafahamu kwamba Zari ana baba sasa hivi, sawa? Yani kwamba Zari ana mume, yani wana baba yao mwingine. Kwa hiyo aendelee kumheshimu Zari, kwa sababu mwisho wa siku ndo mtu ambaye anakaa na watoto kwa muda mrefu mpaka sasa hivi. Ikifikia hatua mpaka Zari anazungumzia kama haiwezekani basi tuache mahakama ichukue nafasi yake. Yani hawataki kufika huko. Hawataki kufika huko. Yeah, kitu kama hicho.
Yes bana, of course ndio hilo jambo kubwa ambalo anafanya poa kupitia mitandao ya kijamii mjini kwa moto sana kupitia Instagram kama umepita, oh my god, kuhusiana na stories za Zari the Boss Lady, lakini pia na msanii Diamond Platnumz kutupiana madongo ama kurushiana mawe kupitia mitandao ya kijamii. Na kubwa ni kuhusiana na ile series ya Netflix ambayo imeweza kuachiwa some clips. Sasa ile clip ambazo zimeweza kuachiwa bwana, mabalando yamekuwa makubwa sana, na tukianza kwenye kisi tunakuja Amekuwa mengi. Mrembo Fantana means kwamba amedata na lile kisi la Diamond Platnumz mpaka akaamua kuingia kupitia ukurasa wake wa Instagram na kumtupia madongo Zari the Boss Lady. E bana, ni kubwa ambayo anafanya poa kupitia mitandao ya kijamii. Hapa naitwa Binti Kigoma TV, tutakuwa tunakusogezea zile update zote kuhusiana na yale matukio ambayo anafanya poa kupitia mitandao ya kijamii. I go by the name Jackson Jambele Bizman na komeka safi kabisa.